Bwana, ukilalaga unakuwa kama umejifungia kwenye andaki. Wenye wanasema maskini stare yake usingizi, ila unaambiwa ukitaka uwe tajiri hautaki kulala sana. Tajiri umelala sana masaa 8.
Ndio wanavyosema hivyo.
Ila sisi tunalala mno. Umepanga mwenyewe.
Hasa wengine unajua kazi zetu.
Una hata muda wa kufikiria kwamba kuna siku leo unataka ujenge kwako.
Ndio maana nakwambiaje, si wengine kazi zetu si hatupiki chapati, hatukaangi sijui maandazi, hatupiki miogo.
Ndio.
Ujue kuna kazi hatuuzi samaki.
Ndio. Ndio.
Kuna kazi unaweza ukadamka. Ila si wengine kazi zetu si unajua. Sio za kusema unadamka unafanyaje.
Bale sana anapika miogo.
Sasa Bakhresa wewe si mtu mkubwa
Ila halali kama wewe.
kulala.
Halali sana kama wewe. Bakhresa saa 11 ameamka. Yaani akimaliza ile swala ya alfajiri halali tena. The same more. Sheikh Walidi sasa yeye akishamaliza kuswalisha pale anaingia mazoezini. Akiingia mazoezini tayari shughuli ndo zishaanza bwana. Mara huyu ataka dua, mara huyu ataka hili, mara huyu kabisha na hivi, mara bwana wewe kwanza nashukuru kwa kutoka, lakini nikiwa kama amiri jeshi mkuu kwenye nyumba hii lazima nijue taratibu. Watu wangu wanaishije, watu wangu wanaendaje, vitu vyao vikoje, na tunaangalia kama kuna changamoto tunaekanaje sawa. Wewe una shida gani?
Ni shida sina kiivo. Japo napata changamoto viwili vitatu.
Mimi sizungumzii changamoto za kukosa hela.
Sina shida.
Hiyo ni hali ya maisha kila mtu anayo. Sizungumzii changamoto za kazini, labda mnaekeana unafiki. Hiyo ni hali ambayo kila mtu anayo. Nazungumzia wewe kimfumo wako wa maisha.
Shida. Shida si ndio hiyo hela, yaani sasa kuna kuna
So mimi sijazungumzia hela. Toka uhamie hapa sijawahi kukuona unapika. Unapita hata na kipaseli chochote kuhusu kula. Wewe unakulaga wapi?
Sasa mzee wewe si unajua mimi na chumba kimoja hapo.
Ndio.
Kwa mimi jinsi ni chumba nilivyokiweka kinyamwezi na nini, anaona siwezi nikaweka jiko eti au nikasema
Sawa. Yaani sikuona hata ukirudi na vipaseli kwamba umenunua chips yai, umenunua kiepe kidali.
mimi naua juu kwa juu. Mimi mwenzio, mimi hapa nakuja kulala tu. Hapa mimi nakuja kulala na nini? Basi, ila mambo mengine yote mimi naua juu kwa juu. Yaani mimi nikija hapa tu usingizi. Yaani wewe mwenyewe, yaani hujaingia tatizo ndani kwangu. Kule hakuwezi kukakaa gesi, wala mimi siwezi nikasema napikia hapo sijui wapi. Siwezi nikasema napikia. Umeona bwana?
Ndio.
Kutokana na sehemu nilivyoiweka na kwa tu ile Kinyamwezi, siwezi nikafanya tena na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Na kwa kaa nitawafaidisha watu na nini. Umeona?
Ndio.
Kwa mimi hata kama kupika na nini mimi nafanyaga juu kwa juu.
Juu kwa juu yani.
Napika huko nakula na kuna sehemu yani zipo, unajua kuna wana nini.
Haya, kuna sehemu nyingine unayo. Na ndio mnapika kwa wanao.
Kwa mnaenda donei
Au kufika hapo nalala.
mnatoa kitu. Mimi nikifika nalala.
Kwa hapa kama guest. Hapa umechukua kama guest.
Hamna, si mfumo tu jinsi ulivyo.
We ndio za kuogea huna. Kwa sababu sikuoni. Yaani mimi maana yangu iko hivi. Wewe sikuoni ukichota maji, ukienda kuoga. Yaani wewe nakuona unaingia, unatoka. Unaingia, unatoka. Sioni ukipika, sioni ukila. Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi juu kwa juu kama nilivyokuambia, mimi kila kitu naua juu kwa juu.
Kazi yako?
Asi ndo kama kazi yangu ndo kama hivyo nikwambia mambo yetu ya juu kwa juu haya. Yaani sisi watu wa Mission in Town, sio kusema eti tunadamka.
Tapeli. Mwizi.
Sisi watu wa kudamka, hamna.
Wewe unafanya kazi gani?
Harakati tu za mjini hapa.
Wewe mkombozi. Mkombozi. Si mwanaharakati?
Ah, sasa harakati tu za hapa na pale.
Harakati zipi? Harakati hizi alizokuwa nazo Lissu, harakati hizi alizokuwa na Mwigulu, au harakati gani unazozungumzia?
Mimi mwenzio najua mambo kibao. Mimi najua kuchezea kompyuta, muona bwana, mimi najua mambo.
Ah, wewe ndio tuma hela kwenye namba hii.
Yaani najua mambo kibao.
Ah, ndo nakuuliza wewe ndio tuma hela kwenye namba hii.
Hamna.
Ila
Yaani unamaanisha yale matapeli? Mimi vitu vyangu kama hivyo, nakaaga kaaga na wasanii hawa nawasaidia nini ile.
ah, bwana sasa mimi kukaa na binadamu kama kinyonga siwezi. Kwa sababu siwezi kuona wewe uli.
Kula na kula.
Mbona hapa sijawahi kuona unakula? Kwa nini hapa upiki?
Sasa juu kwa juu.
Kwa nini hapa upiki?
Sasa hapa nipike kwa nini? Yaani nimpikie nani?
Ah. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani wewe nikuone una gesi, nikuone una sufuria ili nijue kabisa wewe ni mpangaji. Kuna namna nikikuangalia wewe na kuona kabisa unaweza ukawa una mapenzi mazuri na taifa hili. Wewe sio kama umetumwa.
Yaani
Yaani wewe ujue na wasiwasi unaweza kuwa una mabomu.
acha bwana mzee bwana mambo.
Ah, hili sio swala kuacha.
Wewe hata ukiingia geto, ingia geto mama unakuta mambo.
Ah, hili mimi niko serious nalo. Wewe sio Mtanzania.
Acha bwana mambo mzee.
Ah, niko serious, wewe sio Mtanzania.
Mi mbongo mtu wa Bukoba.
Si unaona Waganda wamejazana kule.
Mimi sina kwambia.
Yaani Waganda watupu. Bwana nisikilize.
Mi Mtanzania.
Nisikilize. Tukubaliane. Kama unataka kuendelea kuishi hapa, nione umerudi na sufuria, nione umerudi na gesi, nione umerudi na mwiko.
Sana mpikia nani mzee?
We hata koroga uji mwaga, ila tu nione hizo shughuli unazifanya humu ndani ndo nijue nina mpangaji, ila sivyo unahama.
Sasa mambo ya kuhama na yamekujaje?
Si kwangu au kwako.
Hivyo unakosea mzee.
Bora nikosee, lakini siwezi kuishi na mtu ambaye nina wasiwasi naye. Wewe haiwezekani bwana, wewe sikuoni ukienda kuoga, wewe unaingia ndani unaondoka, au piki.
Sasa kama sili au sifanyaje, mimi si ungenikuta nimekufa humo ndani. Mimi nakula, yani mimi nakula.
Swala unakula wapi?
Kuoga na pia naoga.
Unaoga wapi?
Si juu kwa juu mimi nimekwambia.
Kwa nini kulala iwe hapa, kulala nayo isiwe juu kwa juu?
Sasa hapa ndo kama kwangu, hapa kwangu.
Hapa sio kwako, hapa kwangu. Mimi mwenye kwangu nimekuwa na mashaka. Mimi hapa kwangu na mimi mwenye kwangu.
Kwani shida nini mzee?
Shida ni kwamba nataka nikuone unapika kama wenzio.
Kodi natoa stoi.
Wewe unatoa kodi lakini mtu gani uogi? Kwa nini vyoo hutumii? Wewe si utakuja kutega mitego yako? Bwana nikwambie ukweli tu. Leo usiporudi na sufuria, usiporudi na bakuli, usiporudi na sahani, usiporudi na kijiko, usiporudi na kisu, usiporudi na mwiko, unahama.
Mzee hapo unazingua bwana.
Ehe, sasa hivyo ninavyozungua ndo ninaenda polisi. Yaani huku mimi
Sasa we mtu unataka unamlazimisha apike?
basi mimi nachokifanya hivi, kwa sababu mimi sina jihami, mimi si ndo mkuu wa ulinzi kwenye nyumba yangu, naenda polisi.
Kwani
Polisi inapoenda pale nasema nina kijana yupo nyumbani. Yule kijana nikimwangalia kuna kaugaidi anako. Nikiulizwa, mimi si ndo natoa maelezo nitakavyoenda kusema. Nikiulizwa kwa nini, nasema bwana huyu kijana toka ahamie kwangu, sijawahi kumuona na sufuria, sijawahi kumuona na kijiko, sijawahi kumuona na mwanamke, sijawahi kumuona na mwanaume. Yaani akiingia anatoka, akiingia anatoka.
Mimi naua juu kwa juu hata wanawake.
Hiyo sasa, hiyo issue ya kuua ndo utaongea na polisi. We bwana, mimi naenda kituo cha polisi.